Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, kwenye mji wa Uvira ndipo tunapatikana. Nikujuze tu ya kwamba leo ni tariki 8 mwezi wa 3 ambao ni sikukuu ya mwanamke duniani. Sasa basi, AC Company iliamua leo kusherehekea pamoja na kina mama, na hapa nilipo ni mtaa wa Kasenga ambapo panapatikana hospital inayojulikana kwa jina la RUTASOKA Clinic. Nyuma yangu kuna bango, kumeandikwa vitu vingi kwa ajili ya siku ya leo, ila kuna moja tu ambayo imeniclick, inaandikwa La Femme en Action. Sasa basi, mwanamke anaweza, mwanamke kujituma, mwanamke unatakiwa kufanya kazi, sio unapiga makeup tu unakalia umbea, hapana. Leo hii tupo hapa kwa sababu gani? Leo tupo kwa ajili ya kufanya mahojiano kwa jambo moja tu. Tulisikia kwamba RUTASOKA Clinic ilitoa ofa kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo hospitali hii iliamua kutoa ofa ya kutunza wanawake magonjwa yoyote na pia watakaojifungua. Tuliamua kuja hapa ili tushuhudie kwamba ni kweli, tupate nafasi ya kuhojiana na viongozi wa hapa na tushuhudie kweli, je, wale wagonjwa wanatibiwa bure kama jinsi ilivyoandikwa? Nifuate.
Mindo Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, we komando vyeti na mumi na fyeka, wote na mega, staki ubisho. E bana, inaitwa Professor Mairo, zaidi ya mnyama msituni, ni mbegu ndogo sana inayozaa mti mkubwa. Hapa tuko kwenye AC Company, kampuni ya filamu ambayo bado haijawahi kuniangusha Uvira nzima.
Sala kwa Malaika Mlinzi.
Malaika mlinzi wangu, utulinde katika hatari zote za roho na za mwili, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
No. Kaka. Hapana. Kaka. Kaka.
Shabiki zangu pia wapenzi wa filamu za nyumbani, huu ni wakati wenu sasa. Tariki 9 mwezi wa 4 kuna jambo letu, tukutane kwenye uzinduzi wa filamu Urithi. E bana, ni filamu kali sana.
Maamuzi ya mzee Joseph ambaye ni baba yetu leo hii yameleta tafurani kwenye familia yetu. Kwetu sisi urithi umegawa familia.
Unajua itafanyika lini? Ni tariki 9 mwezi wa 4. Mimi mwenyewe Professor Mairo nitakuwepo, ni huu mwaka hapa kwenye ukumbi wa Mangwa Day.
Mamdogo. Be. Kaka Moza sitomsahau katika maisha yangu, kwa sababu aliyotufanyia sisi ni makubwa mno.
Tukutanane Jumamosi tariki 9 mwaka. Nitaburudisha shabiki zangu wote ambao wanataka kuniona, wote tukutane pale. Wanasema ni madawa, mbegu ndogo na za mti mkubwa, zaidi ya mnyama msituni, mtoto kwa mama yake.
Na nakupa siku 3 Joyce, usipotekeleza yale ambayo nakwambia utekeleze, maisha yako yote yako katika mikono yangu.
Biashara ya kuku ni biashara nzuri sana ambayo inaweza kurudishia hela zako kwa wepesi sana. Ukihitaji kuanza kazi ya kuku ukiwa na mtaji mdogo na kushauriwa ninunua vifaa vya kutengeneza incubator. Hivyo vifaa utavinunua hapa kwa bei hapa China, utakusafirishia moja kwa moja hadi Afrika. Vikifika Afrika, kuna wafundi kule watakuunganishia nayo, kisha inaanza kufanya kazi. Unaweka mayai, baada ya siku 21 inatotoa vifaranga, unaweza kurusha vifaranga ama kurusha mayai. Na kama ukiwa hauna fundi, tutakupatia ni fundi wetu, mtazungumza naye ama atakujengea mashine yako ili upate kuanza kazi yako ya ufugaji wa kuku. Karibuni nyinyi wote katika www.nitunda.com ukachukua vifaa vyako vya kazi.
Naam, kama jinsi nilivyokuambia niko kwenye hospital inayojulikana kwa jina la RUTASOKA Clinic, na nilisema kwamba tutapata nafasi ya kuongea na baadhi ya viongozi wa hospital hii. Kwa hiyo ninaye hapa baba, kwanza atajitambulisha. Karibu na ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani ili watu wapate kuelewa.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Baleke Chikale, nikiwa manager wa kliniki hii RUTASOKA Clinic.
Okay, ni vizuri sana. Wewe kama manager uliamua, tulisikia kwamba hapa kwenye hii hospital kuna ofa ambayo ilitolewa kwa ajili ya wanawake kwa sababu huu mwezi wa 3 ni mwezi wa wanawake. Ilikuwaje? Hebu tuambie kwa kifupi, ilikuwaje mpaka ukaamua kuchukua maamuzi hayo?
Ndio, unajua kama nchini Kongo wanawake huenda wanabaki nyuma kwa maendeleo.
Na wakati tunapoona hali kama na ile, ni lazima tuwasaidie kwenda nyuma yao, kuwasaidia kuwainua kimaendeleo. Na katika maendeleo yetu sisi ni katika afya, tunakuwa na wadhamini ambao ni RUTASOKA Foundation, wanaikaa nchini Sweden, na wadhamini hao tulizungumza nao tukaona vizuri tumsaidie mwanamke wakati huu wa kumbukumbu la sikukuu ulimwenguni ya wanawake,
Na ofa hii ilianza toka tariki gapi?
tangu tariki 1 mwezi wa 3 hadi tariki 31 wa mwezi wa 3.
Kwa kifupi ni kwamba huyu mwezi wote watu wanatibiwa na kujifungua pia kama sikosei. Na toka mlivyotoa hii ofa mlishapata wagonjwa wangapi?
Ndio sasa hivi tunakuwa na vituo tofauti. Tunakuwa hapa RUTASOKA Clinic ambapo kunakuwa wale ambao watajifungua kwa kuzaa. Yule mwanamke ambaye ni mjamzito atakuja kujifungua hapa na atajifungua kwa bure. Kuna kwa ingine kituo tumetia kule Kiliba Hongero, ambapo mwanamke mjamzito wa maeneo ile wakati atakaposikia machungu ajielekeze pale kwenye kituo cha Hongero CEPAC na atajifungua kwa bure. Na tumekuwa na ingine kituo cha Kiaya CEPAC pale ku poste de sante, tumetia matibabu hapo. Ni tumekadirisha siku tangu tarehe 1 hadi tarehe 8. Yule mwanamke wote ambaye ni mdhaifu hajiwezi, wale ambao hawajiwezi wanalemewa sana na magonjwa, lakini hana namna gisi ya kujisaidia kipesa, ajielekeze pale kwenye RUTASOKA ametia kituo, atatibiwa kwa bure na RUTASOKA atafunika yale yote.
Na mlishapata baadhi ya wagonjwa mbalimbali?
Sasa hivi bado statistiki, leo ni siku ya mwisho ya huduma kwa wale wagonjwa. Tunaendelea kuwavumilia hadi mchana au magharibi, tutafanya statistiki kesho. Lakini baadhi ya wengi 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 kabisa wamemiminika pale. Imeonekana kama tumezungumza kwa ajili ya kutunzwa wale wasiojiweza, wale ambao hawana nguvu, lakini wengi wameonekana hawana nguvu ya pesa, wengi hawana pesa, hawana pato ni ndogo, ndio maana wamekuja wengi. Statistiki mtaipata ni kesho asubuhi.
Na ulisema kwamba kuhusu magonjwa ni leo ndo ofa inaisha.
Ndio.
Na kwa nini mliamua kufanya hivyo?
Sasa hivi unajua kama tukisema kama twende mpaka hadi mwisho wa mwezi kwa matibabu, mfuko nao una kiwango yake, lazima twende kufuatana kiwango ambacho tunakuwa nacho.
Lakini ulisema kwamba kuna wadhamini ambao walijitokeza kwa ajili ya kusimamia kitengo hichi cha mwanamke kutibiwa bure kwenye hii hospital.
Ndio, kila kitu kina mwanzo na mwisho. Hata kama ni mdhamini naye pesa hazilogotwi kwenye jalala, lakini zinatafutikana. Lazima ni mpango, ni projet na mwanzo na mwisho.
Na vipi kuhusu wajawazito?
Wajawazito wao tunawapatia ni mwezi mmoja, tangu tarehe 1 mwezi wa 3 hadi tarehe 31 wa mwezi wa 3.
Mpenzi mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, ni kama jinsi unamsikia kiongozi wa hospitali hii anasema kwamba ofa ilitolewa kwa ngambo ya wagonjwa ni kuanzia tariki 1 hadi leo ndo mwisho, ila kwa wanawake kwa kitengo cha kujifungua wanaendelea hadi tariki 30 ya mwezi huu. Sasa basi, hapa nyuma naona kama vile kuna bango ambalo limeandikwa La Femme en Action. Nini maana yake?
Tunazungumza kama tarehe 8 ya mwezi wa 3 kila mwaka mwanamke lazima ni kumbukumbu yake kusema kama naye asibaki nyuma katika hali ya makazi. Wengi waliwazia kama mwanamke kubaki nyuma ni kugombana na mume wake nyumbani, sijui ni sheria, sijui ya kugabula, sijui manani, lakini sio vile. Mwanamke lazima naye afunke akili kusema kama yale ambayo mwanamume ataweza kutumika kama vile kazi, mwanamke naye yuko tayari kuitumika, sababu naye akili ambayo anayo na mwanaume akili ambayo anayo na mwanamke vile vile iko na ile akili. Lazima mwanamke asijiache nyuma, ajue kama yale naye ataweza kufanya mwanaume naye ataweza kuyafanya. Ndio maana tulisema an action, ni kusema kama development, maendeleo, naye ajue kujitafutia, ajue kushughulika, ajue kutafuta kazi na tumike.
Na hospitali hii ina miaka mingapi toka ianze?
Sasa hivi ndio ninashukurani sana kabisa kwa kazi ambayo tunafanya kwenye RUTASOKA Clinic. Tunatarajia kwenda kwenye miaka 5 hapa kesho ni tu tarehe 8 mwezi wa 5 tunafanya miaka 5, tunazindua miaka 5 ya ukumbusho tangu kliniki hii imeanza kazi yake. Sasa hivi tunaenda vizuri sana, wagonjwa ni wengi, tumefanya ma action na RUTASOKA Foundation mingi sana kwa ajili ya matibabu, kwa ajili ya masherehe fulani fulani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tunaenda mbele sana.
Na tofauti na hichi kitu ambacho mkifanya kumsaidia mwanamke mwezi huu, hamna mpango mwingine kuhusu mwanamke au kuhusu jamii ambayo inatuzunguka kwenye tarafa letu?
Bado tunakuwa na vipengele mingi sana katika RUTASOKA Clinic. Kunakuwa ile RUTASOKA Coffee ambayo wanawake ambao wanalima makahawa huko juu milimani tunawashughulikia pia. Ni kitu ambacho sasa hakiko hapa karibu na sisi sasa hivi, lakini tunafanya hatua ya kuwajongelea kule wakati wanakuwa na matatizo magonjwa na tunawashughulikia. RUTASOKA anakuwa na mipango ya kushughulikia wale ambao wasiojiweza. Na kuna kwa ingine action RUTASOKA Foundation ambaye anakuwa Sweden anafanya ingine vipindi kwa nchi zingine isiyokuwa Kongo tu, hata kwa Kenya wanazunguka kule wanafanya kazi hii. Na kwa Butembo pia tulifanya kazi hii.
Okay. Wazazi ambao wanawake ambao wapo kwa ajili ya kujifungua, ofa inaendelea hadi mwisho wa mwezi. Inaweza kafikia mwanamke inalazimika kujifungua kwa upasuaji, operation, mnalichukuliaje hilo swala?
Ndiyo, unajua kama RUTASOKA wakati amefungua hiki kituo hatukuzungumza kusema kama ni biashara, lakini tunazungumza kusaidia mtu. Mtu kama anajisikia kama hana pesa lakini amekuja amejifungua kwa upasuaji na ile kidogo ameleta tutakubali, kwa sababu hatuwezi kufanya prison. RUTASOKA hana prison kusema kama utafunga saa zingine hospitali zinafanya, hauna pesa, hautoki nyumbani, wanakulalisha chini kumurago, ile haiko tena haki ya binadamu. Lazima tushughulike ile kusema kama yule ambaye hajiwezi, lakini mtu naye ajitahidi naye ajishughulike na maisha yake. Lazima ajue kama nikiumwa nitaenda watanisaidia kwa matunzo pale, lakini sio matunzo ya bure. Kwa hali yote anakuwa nayo, lakini lazima naye aonekane kama ana nguvu, asikunje mikono, hapana.
Ndio maana pameandikwa la femme en action. Sio kwamba eti kwa sababu ni mwanamke unatakiwa usaidiwe mwanzo hadi mwisho. Unatakiwa pia na ujitume, kile kidogo ulichonacho wengine watakusaidia. Leo ni sikukuu ya wanawake duniani na mmeamua kutoa hiyo ofa kwa ajili ya wanawake. Sasa basi, tofauti na hicho kumsaidia mwanamke kwa sababu ni mwezi wake, wewe kama wewe ni baba, lakini tariki hii, tariki 8 mwezi wa 3 ni siku ya mwanamke, wewe unakuwa unaielewa aje kiupande wako?
Ndiyo, unajua kama ni mafunzo, ni kuelewa. Kuna watu wamoja walielewa vibaya tariki hii mwezi huu, kuna wengine walielewa vizuri. Kuna wanawake ambao wanatembea mtaani wanamesema leo sitasonga, leo sitatumika, leo sifulie mume wangu, leo sifanyi kazi yoyote, ni siku yangu. Akisabu kama ni mwanaume anamtayarisha kusema kama naye akamate majukumu ya familia. Kwa kifupi ni siku ambayo mwanamke naye awe na akili kusema kama na mimi baadhi ya mume wangu, baadhi ya mwanaume, na mimi niko responsible wa kazi fulani.
Lakini kuna kwa wale wanaume ambao wanakuambia hakuna mwanamke hawezi. Kuna mwanaume sasa hivi hata mke wake anaweza kumwambia mume wangu na mimi nifungulie basi hata biashara, tusaidizane, unaweza kaumwa, unaweza kupatwa na matatizo na mimi nikasaidia. Lakini kuna wale wanaume mpaka sasa hivi wanakuambia mwanamke hawezi na hapashi kufanya chochote. Wewe kama mwanaume unaweza kaliongelea nini kuhusiana nao wanaume wa aina hiyo?
Ndio, unajua kama ukiangalia kwenye statistic ya kwa mganga, watoto wengi ambao wanazaliwa ni wanawake. Wanawake ni wengi sana kushinda wanaume. Na tunapoenda shuleni sasa tunakutana tukikuwa nombre ya watu ambao wanasoma, tunazungumza, ukiona wale ambao hawamalizi mwaka ni wanawake. Wanawake utakutana mlianza nao biko 12, lakini wenyewe watamaliza mwaka au masomo utakutana kama ni 6 au 7, kwa sababu wanakosa watu wa kuwasaidia kimawazo. Mara mingi anabeba mimba anaacha, makazi anaacha, jua makazi hasomi, hafanyi kitu chochote, unakutana anabaki nyuma. Ndio maana sasa wakati unaona kama anakuwa na ile akili ya kujiachilia mwenyewe nyuma, unasema huyu hataweza. Lakini kiakili wakati mnafika naye fasi fulani, mnazungumza naye, mnatumika naye kazi, unaona ana akili. Lakini mwanzo baadhi yake ambayo kwenye alianzia alichoka mapema, hakupata mtu wa kumsaidia. Ndio maana tangu sasa, tangu masomo ya msingi hadi sekondari, tuanze kuwainua wanawake kusema kama wana nguvu ya kufanya kazi ile mwanaume naye anaweza kufanya.
Wanaume wengi wanakuambia sikukuu hii ya wanawake, wanawake wengi wanakuwa wanaenda hovyo. Unakutana mwanamke labda alirudi nyuma, amelewa, amefanya hiki na kile. Huenda inaweza ikawa ni sababu ya mwanaume kujisikia kwamba au kujihisi au wanawake hii sikukuu haiwafai. Lakini je, ni kweli hii sikukuu haiwafai?
Kwa hiyo inawafaa ikiwa wataenda kwenye msingi wao wa kuwaza nini watafanya, lakini sasa ni kwa ajili ya njaa, ya kwa ajili ya umaskini, ya kwa ajili ya ukosefu. Akishaona mtu anamnunulia chupa ya Primus anasema hapa ni sawa. Akishaona mtu anamwambia twende kule kwa anaenda, wanaenda nampeleka, kesho inakuwa ni mimba. Basi hajui nini msingi wa sikukuu ya leo ni nini. Anawaza tu ni kula na kunywa tu na kucheza, lakini hafahamu kama ni siku ya kuikaa afikiri nini atafanya kwa kazi zake.
Na ni ushauri gani ambao unaweza kutoa kwa wanawake wote duniani?
Basi Mungu alimuumba mwanadamu, aliumba mwanamke na mwanaume. Ni lazima tujue kama yale ambayo mimi mwanaume ndaweza fanya, mwanamke naye ataweza kuyafanya kikazi, kimawazo, kiakili.
Huyu ni meneja wa RUTASOKA Clinic. Kama ulinifuata mwanzo hadi hapa nilipofikia, ni kwamba anasema leo ni sikukuu ya mwanamke, na mwanamke unatakiwa ujitume, mwanamke unatakiwa kujihisi kwamba wewe unaweza, sio ukae mwanamke tu unakwenda unaranda mitaani, unaongea uongo, unafanya vitu ambavyo havieleweki. Mwanamke ni mama, mwanamke ni nguvu, mwanamke ni nguzo, una uwezo wa kufanya chochote kama jinsi meneja anavyoongea. Na ndio maana hospitali hii iliamua kuchukua maamuzi ya kuwajali wanawake kwa mwezi huu kuanzia tariki 1 hadi tariki 30, si ndio?
Ndivyo.
Sasa kuna wale watu wanakufuata dunia nzima kupitia TV yetu. Ni ujumbe gani ambao unaweza kuwatumia, unaweza kuwaambia ili wakuelewe vizuri wewe kama kiongozi wa hospitali hii?
Ndio, ninashukuru wale wadhamini ambao wananiunga mkono kwa kazi hii, wale ambao wanakaa Sweden RUTASOKA Coffee, ambao tunatumika nao kwa kazi hii ya kumsaidia mwanamke ambaye asijiweza na yule ambaye anajiweza. Lakini sasa nazungumza kwa wale ambao wanakaa kule nchi zingine, ambao wanakaa pembeni, tujiunge pamoja kwa kusaidia mwanamke. Ingawaje mimi nakamata majukumu ya afya, mwingine akamate majukumu ingine ya kusema kama ya kusomesha mtoto, mwingine akamate majukumu ya kusema kama kuna kwa masekta mingi mingi za kumlea mwanamke, ya kumsaidia mwanamke. Wengine tujiunge pamoja tumsaidie mwanamke wako.
Tunaweza tukapata nafasi ya kushuhudia wale wagonjwa tukawaona wale ambao mlishatibu, au kama kuna wazazi tunaweza tukawaona.
Hamna tatizo, tutembee.
Asante. Bado ningali RUTASOKA Clinic, kama jinsi ulivyosikia ni hospitali ambayo ilitoa ofa kwa mwezi huu kwa ajili ya wanawake. Tayari nipo ndani ya chumba, ninaye mama hapa ambaye alijifungua. Tutapata kujua alijifungua siku gani, jana, leo au ilikuwaje. Kwanza niongee naye mawili matatu. Habari yako mama?
Mzuri mama.
Na hongera kwanza kwa kutuletea kiumbe kipya.
Ndiyo mama.
Kwa majina unaitwa nani?
Riziki Nywege.
Nani?
Riziki Nywege.
Okay, Dariziki. Ulijifungua siku gani?
Leo subuhi subuhi.
Leo asubuhi ndio umetuletea huyu mtoto.
Subuhi subuhi.
Kwenye hiyo hospitali ni RUTASOKA Clinic. We inapatikana Kasenga, na wewe ni mkaji wa Kasenga.
Niko kule Kikula kule yulu.
Kuna taarifa gani ambazo ulikuwa unazijua kuhusiana na hiyo hospitali?
Zaku.
Kuko habari yoyote yenye ulikuwa unajua kuhusu hiyo hospitali ndio maana uliamua kuja kuzalia hapa?
Nilikuya tu.
Sasa basi, unajua hospitali hii walitoa ofa, yani walitoa msaada kumsaidia mwanamke. Unajua kama huu mwezi unaoelewa huu mwezi ni wa nini, unatuhusu nini si wanawake?
Hatujui.
Wewe hujui yako kama leo ni tariki ngapi?
Leo tariki 8.
Tariki 8 mwezi wa 3 kila mwaka inakuwaga ni sikukuu ya wanawake duniani. Na wewe kama mwanamke unapaswa kutia hiyo tariki kichwani. Unaona? Kwa sababu wanawake walitupatiaga hii tariki kusema kwamba ni sisi, ni siku yetu na sisi kujituma. Yaani walipatia mwanamke hii tariki ionekane kwamba mwanamke naye, unajua wanaume siku zote walikuwa wanatuchukulia si wanawake ni wanawake tu. Hawawezi wakafanya chochote. Mwanamke hawezi akalima, mwanamke hawezi akatumika mbiro, hawezi akatembeza gari, hawezi akafanya chochote. Ndio maana walitupatiaga hii tariki kutuonesha kwamba na sisi tunaweza. Sasa basi, hii hospitali ilitoa msaada kusema kwamba wanawake wote ambao watatunziwa hapa na watajifungulia hapa yani ni bure. Wewe unasema nini kufuatana na hicho kitu?
Ni sawa.
Ni sawa.
Ni sawa.
Ulituletea mtoto gani? Sasa basi ulikuwa unajiandaa hapo, ulikuja kuzaa na kuna hela ambayo ulikuwa uliandaa kwamba utalipa. Sasa hivi ni bure. Wewe unasemaje?
Ndiyo mama, nashukuru. Nashukuru.
Nini unaweza waambia waongozi wa hii hospitali na waganga pia ambao walikusaidia?
Ni ndawapatia tu pole na merci sana.
Unasema ulijifungua leo asubuhi. Vipi mapokezi? Walikupokea vizuri?
Sana. Vizuri sana. Tena walinishughulikia sana.
Sasa basi, huyu ni mmoja ambaye alibahatika naye kupata ofa ya kujifungua bure kwenye hospitali ya RUTASOKA Clinic. Hapa pembeni naona kuna nesi. Acha nipate nafasi kwanza ya kuongea naye pia. Habari yako Mai?
Mzuri mama.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Fatuma Benjamin.
Okay, wewe ni mfanyakazi wa hapa kama sijakosea. Hebu tupatie kwanza historia ndogo ya hii hospitali.
Hiyo hospitali ilianza mwaka wa 2000 kama na ngapi.
Unajua kitu kimoja, wanawake tunatakiwa tupambane. Sasa leo ni siku yetu, lakini mpaka sasa hivi kuna wanawake hata kuongea na washinda. Imagine, huyu ni mfanyakazi wa hapa, ni nesi, ni mganga. Alisomea uganga. Kazi yake ni kutibu watu, alimsaidia umama kama jinsi unasikia, alimsaidia vizuri mpaka sasa alijifungua. Ila hapa kuongea anashindwa. Kwa hiyo leo unatakiwa uongee kama mwanamke kwa sababu ni siku yetu.
Ndio.
Sasa basi niambie, vipi hospitali yenu iliamua kutoa ofa kwa ajili ya wanawake kwenye huu mwezi? Tupatie yani tupatie tu short story ili kuwaje mpaka mkachukua hayo maamuzi.
Tulichukua ya maamuzi kwa juu. Tuko unakuta wamama wengi wanakuya wanazaa, wanajifungua vizuri, wanakosa hata hela ya kulipa hospitali, wanakaa tena humu hata siku ngapi inga. Tukasema huu mwezi wa wamama tusaidie wamama. Waje wajifungue na wanarudia kwa amani na usalama. Wasilipe kitu, manake wazae bure, ni mwezi ya wakina mama.
Mimi kwa upande wangu ndo nikapenda hiyo ofa iendelee hata miaka yote na mimi nipate ujauzito nije nijifungue bure. Sasa bahati mbaya hata mimba sina. Ila wewe ni mjamzito, unaonaje? Na wewe utapita kwenye hiyo ofa au bado?
Hapana. Hapana, siku zangu hazijakuwa karibu.
Kumbe wewe na wewe utakosa kama mimi, si eti? Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, tuko Kasenga RUTASOKA Clinic ambapo ni hospitali iliamua kutoa ofa kwa ajili ya mwezi wa wanawake. Wewe kama mwanamke leo hii umesherekeaje?
Tunafurahia hii mwezi yetu na leo ni siku yetu kabisa ya kina mama. Tunajisikia fiere kabisa. Tunajisikia fiere na hata kwanza hivi leo tumepata huyu dada amezaliwa siku hii ya wanawake. Tunashukuru Mungu sana kwa hiyo Mungu ametusaidia zawadi yetu hii ya wakina mama kwa siku yetu hii ya leo, leo hii Mars.
Kuna wale wanawake wanachukulia hii siku tofauti, unaelewa? Yaani barabarani niliona wamevalia sare, sijui watatembea, wapande washuke, ila wanakuambia sasa jioni tutakutana na sehemu kwenda kuenjoy. Unaelewa hicho kitu? Wewe wanawake wa aina hiyo unaweza kuwaambia nini?
Hao wakina mama ndaweza nikawashauria hii sio siku ya kusema waende wakunywe waharibishe pesa. Ni siku kama ingine. Ni siku yenyewe tumepewa na sisi hii madaraka ya kusema wakina mama nao tunaweza.
Tunaweza.
Haiko aseme tu kwenda kule wanakunywa wanalewa njo kuonesha furaha yao. Si wote tunafurahia hii siku yetu juu ni siku na si wakina mama tulikuwa tunadharaulika, hatukuwa hata na siku moja, lakini Mungu alitusaidia, alitupatia hii siku ile 8 Mars ni siku yetu si wanawake, na sisi tunaifurahia. Haiko kwenda tu kule unakunywa unaharibisha njoo kuonesha furaha, lakini tuna furaha moyoni mwetu juu na sisi tulipata hii siku yetu.
Na kuna wale wanaume mpaka sasa hivi wanakuambia mwanamke hawezi. Kwanza mimi mwanamke wangu mimi siwezi nikamruhusia sherekee hii tariki 8. Wale wanaume unaweza kuwaambia aje? Wale ambao wanasema mwanamke mpaka sasa hivi hawezi akafanya chochote.
Wale wanaume kama wanafikiria kusema vile ni comportement yetu si ba mama yenyewe tunaonesha. Huko nakuta mama jungu juni leo ni le 8 Mars, mama anaharibisha vitu munyumba, anaharibisha na wengine na mafamilia zinaharibika kwa siku hii. Anaharibisha kabisa. Ndio maana wababa wamoja wanaanza kataa ba mama wasisherekee hii siku.
Toa ushauri kama mwanamke kufatana na siku hii ya leo.
Siku ya leo ni siku yetu kabisa wakina mama. Na tujipange vizuri kwa ajili ya siku hii. Isingelikuwa siku ya kuharibisha nyumba, isingelikuwa siku ya kuenda fanya na benyaozi fanya. Unasikia ile furaha, unaikala kunyumba na watoto, unatengeneza watoto, unapanga vitu vizuri munyumba, ndiyo mume akuyo nampokee vizuri.
Unamjali hata mume wako?
Ni siku kama ingine siku. Ni siku yetu tu tulipewa ile uhuru na sie, lakini haiko siku ya kubomoa bunyumba.
Shukrani sana.
Naam, mtazamaji wa AC Company TV, najua mpaka sasa hivi bado uko kwenye TV yako ambayo ni chaguo la wengi. Tulikuwa mwanzo RUTASOKA Clinic ambapo tulikwenda kuhojiana na wakuu wa pale RUTASOKA Clinic kwa ajili ya kitu ambacho walikiandaa kwa mwezi huu wa wakina mama. Leo tariki 8 mwezi wa 3 ni siku ya wakina mama. Hapo hapo baada ya kumaliza mahojiano na kiongozi tuliambatana naye ili kupanda mtaa unaojulikana kwa jina la Kiaya. Hapo nako kuna hospital ndogo ambayo ni hospital pia ambayo ipo kwenye kitengo cha RUTASOKA Clinic. Waliamua kukileta hapa Kiaya kwa ajili ya kusaidia vile vile wakina mama kwa mwezi huu. Nikujuze tu kitu kimoja, pale RUTASOKA walitoa ofa kwa ajili ya wazazi tu, na hapa ndipo walitoa ofa sasa kwa ajili ya magonjwa yote. Kwa hiyo ambatana nami ili tushuhudie ndani, tuhojiane wale wagonjwa na tuwaone pia kwa macho yetu. Karibu tena. Naam, kama jinsi nilivyokuambia tayari niko ndani ya hospital ndogo ambayo pia ni kitengo cha RUTASOKA Clinic ambayo inapatikana pa Kiaya. Sasa basi, RUTASOKA ilikuwa kwa ajili ya wanawake kwa kujifungua bure kwa mwezi huu, na hapa ndipo waliamua kufungua kwa ajili ya wanawake kutibiwa bure. Hebu tuhojiane na baadhi ya wagonjwa na pia tutahojiana na waganga kama tutawaona, na kiongozi pia ambaye tuliambatana naye. Karibu. Kama nilivyokuambia tayari ninaye mama hapa na jinsi unavyomshuhudia ni mgonjwa, kwa hiyo tupate nafasi ya kumuuliza machache tu kufuatana na hichi ambacho RUTASOKA Clinic iliamua kukifanya kwa ajili ya mwezi huu wa kina mama. Karibu, habari yako mama?
Nzuri.
Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Ninaitwa Francoise Malinusu.
Hebu tuambie kufuatana na matibabu ambayo unayapata hapa, kwanza nini kinakusumbua?
Mimi nasumbuliwa na mwili unaniuma. Mara nyingi sisi wakina mama tunaenda shambani, tunarudi tumechoka, na huenda tena tunarudilia kwenye makazi za nyumbani, tunajisikia tumechoka zaidi, na hivyo tunaumwa mara nyingi. Kwa kujipatia na pesa za kujitunzisha, tunaona kama vinakuwa vigumu kwetu kufatana na maisha yetu ya Kongo. Na
Ulianza kutibiwa hapa toka siku gani?
tangu juzi wakati tulipata mwaliko kusikia ya kwamba RUTASOKA amekumbuka wakina mama, tukajisikia na sisi kufika ili tutunzwe tupate matibabu. Na hivi tunamshukuru sana kwa sababu ametukumbuka na sisi wakina mama ambao tumechoka muda mrefu, hatupati dawa, na kwa hivi tunafurahi sana kuona na sisi ametukumbuka, na hivi tunatunzwa bure. Tulianza tangu juzi mpaka hivi tunatunzwa bure.
Asante sana. Na vipi, unajua kuna vitu vingine watu wanaweza kusema dawa wanatibiwa bure, lakini matibabu yatakuwa hafifu sana, lakini matibabu yako sawa?
Yapo sawa, kwa sababu jinsi nimepimwa na jinsi wananihudumia na dawa ambazo wameniandikia. Kwanza zimoja kwangu mimi binafsi, kuko dawa moja ambayo inauzikana $5, huenda singeliweza kuipata, lakini hapa nimeipata bure. Na kwa hivi tunamshukuru Mungu, amubariki kabisa, amzidishie. Kama vile Biblia inavyotuambia aseme mtu akitupa chakula chake ndani ya maji huenda utakipata baadaye. Mungu amubariki na mzidishie mara tena.
Kuna wale wanawake mpaka sasa hivi hawajajua kwamba kuna msaada ulitolewa kwa huyu mwezi kwa sababu ya matibabu. Unaweza kuwaambia nini?
Nawaambia ya kwamba huenda siku nyingine wakijisikia matangazo waje kwa wingi, tumesaidiwa bure, matibabu ni bure. Hata kwa wenyewe wamezaa kwa RUTASOKA kwa leo wamezaa bure.
Na ni kipi ambacho unaweza ukakiambia? Unaona kuna hospitali zingine wao wanajali ni pesa tu, hawajali hata siku moja kutoa msaada kama huyo ambao RUTASOKA Clinic ilifanya. Zile hospitali zingine unaweza kuwaambia nini?
Nawaambia ya kwamba wawe na moyo wa huruma, wawe tu na moyo ya huruma, kwa sababu wanaona gisi hali yetu ya nchi gisi imeharibika, na wawe tu na moyo wa huruma wa kusaidia wengine kusudi wengine nao wapate afya njema.
Leo tuko tariki 8 mwezi wa 3, ni siku ya mwanamke duniani. Wewe kama mama, unajua enzi zenu kule walikuwa wanasema mwanamke hapashi hata kwenda shule, hapashi kusoma, mwanamke unakwenda shamba, mwanamke unakukaa nyumbani anapika. Lakini sasa hivi wanasema leo hii tariki ni mwanamke kufunguka, kujituma, afanye kazi kama mwanaume. Niambie, unaielewaje wewe?
Ninaifurahia kwa sababu zaidi kwa masomo, sisi wakina mama tulikuwa tunanyanyasiwa zaidi. Ulikuwa mnafanya mkisoma na mtoto mwanaume mnamaliza Nyie wote mnapata vyeti, lakini kwa kuwa angaje, bataangaje mtoto mwanaume na wewe unabakia bila kazi na ulishasoma. Lakini kwa hii kauli wamekamata, tunawashukuru na tunafurahi sana, kwa sababu na sisi tunaanza pewa nafasi kwa kazi na sisi tunatumika kama vile wanaume. Tunashukuru.
Asante sana. Huyu alikuwa ni mmoja kati ya wagonjwa ambao wako hapa wanatibiwa. Ni kweli alichokifanya RUTASOKA Clinic, Mungu hamzidishie, kwa sababu wagonjwa wote wanasifia na wazazi pia wanasifia. Tupate nafasi ya kuhojiana na mgonjwa mwingine. Niongee na mama. Jambo mama.
Jambo,
Unaitwa nani?
mimi naitwa kwa Alfosina Kadoto,
Alfonsina, naona umekaa hapa. Je, na wewe ni mgonjwa au ulikuja tu kuangalia mgonjwa?
na mimi ni mgonjwa, mwili yote tu yuko na niuma.
Nini inakusumbua? Wewe ulikuja hapo unasema mwili wote unakuuma. Unaona kama unapatia waganga kazi kweli? Yaani wewe uanze kutunza mwili wote.
Wataitunza kwa juu ni kazi, ni msaada yenyewe wanatoa kwa wakina mama. Sasa ndio tutakatala kukuya na mwili iko nauma.
Na walisha kuhudumia?
Mie nafika leo
Sasa unafika leo walisha kupokea hawajakupokea?
banaisha nipokea, lakini siyapata madawa.
Sasa wewe mganga alivyokuuliza una nini nakusumbua ulimjibu aje?
Nilimwambia tu kama mwili iko na niuma.
Ulipata hizi taarifa aje kwanza?
Nilisikia gisi walisema kama hapa kuko ba mganga wanakuya kusaidia bakina mama venye bako wanaumiwa na mamwili, na ndio hivyo na mie nikakuya.
Lakini toko ulivyofika hapo unaona kama watakuhudumia kweli, unayo imani?
Niko na imani kama watanihudumia na nitapona.
Ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia kiongozi wa RUTASOKA Clinic kwa hicho alichokifanya? Neno gani unaweza mwambia?
Nitamwambia tu akuwe tu na hii roho ya kusaidia watu, aendelee tu, Mungu atamsaidia na atambariki, atapata vya mingi.
Asante sana. Najua umeshashuhudia, mama amesema kwamba alikuja hapa mwili sana, ameshatibiwa na kwa sasa anajisikia vizuri, na bibi hapa anasema kuwa alisikia matangazo, alishafika, wamempokea, lakini dawa ndo hajapata, ila imani iko nayo kusema kwamba atatibiwa. Basi tuongozane ndani ili tupate kushuhudia wagonjwa ambao wapo na tupate nafasi ya kuongea na waganga pia na kiongozi mwenyewe. Nifuate. Naam, tayari niko ndani ya chumba kama jinsi unavyoshuhudia hapa, niko na mganga ambaye yuko hapa. Tutapata nafasi ya kuhojiana naye mawili matatu kufuatana na hiyo hospitali ndogo ambayo iko hapa. Kama jinsi nilivyokuambia, tulianza RUTASOKA Clinic ambapo ulishuhudia kuna wazazi walijifungua bure, na hapa tulipo ni mtaa wa Kiaya ambapo RUTASOKA Clinic iliamua kufungua kituo kingine kwa ajili ya watu wa huku na kwa ajili ya matibabu ya wakina mama. Sasa baba, karibu kwanza kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Asante. Mimi ninaitwa kwa majina yafuatayo. Mimi ni Majagira N Madondo Pena. Mimi ni mmoja wa waganga hapa kwenye kituo zahanati hii inaitwa kwa kituo cha afya Poste de Sante Kiaya 8e CEPAC.
Sawa sawa. Na hapa mnatibu ni wanawake tu. Toka mlivyofungua hapa na huyu mwezi ni wanawake mliamua kuwatibu bure, mshapata wagonjwa wangapi?
Hapa ni zaidi sasa ya 200 tumekwisha kupata hawa mama, sababu wanasumbuliwa sana sana.
Na ni ugonjwa gani wewe kama mganga umegundua ambao unasumbua wanawake?
Nimepata magonjwa tofauti. Wamoja wanaugua magonjwa yao hasa kwa ngambo ya uzazi, na wamoja tumepata wamoja wako na cancer kwa niveau rectal, na wengine wako na mainfection urogenital, na wengine wako na mainfection urinaire, na hawa wakubwa zaidi wa umri wa miaka ya kuinuka zaidi ni estoma, donc gastrite, na wengine ulcere gastrite, maanake ishapea kabisa. Na zaidi sababu tuko mu milieu endemique, lakini ya zaidi ni malaria ndiyo inatomboka sana. Nimepata wengine wako siku 5 wala wiki mzima bila hata kufanya choo, na hiyo imeleta pia tugundue, tunawauliza kwa nini mnaweza fanya siku hizo zote bila hata kutunziwa, na wengine wanasema huyu mnasema siku 5, mimi ni miaka 2 hivi nasumbuka sana.
Lakini huyu kwa mfano wa miaka wa siku 5 bila kunyamba, anasema hakukuwa na hata la A wala la B la kusema afike kwa mganga kujieleza, lakini hivi amepata madawa na asubuhi amefika, anasema niisha nyamba, mufunge tena kunyamba.
Sawa sawa. Na kuna magonjwa ambayo uliyataja hapo ni magonjwa hatari na ni magonjwa makubwa makubwa, ninyi mnayahudumia vipi?
Sisi tunapopata hayo magonjwa makubwa kama kansa, tunatuma hapo kwenye clinic RUTASOKA ambako nao wataona kwa uwezo wao, wala wakiona hawataweza wataweza kujua ni wapi ambapo tena wanaweza kuwatuma hao wengine, na yale yenye tunaweza tunatatua kidogo kidogo, na hivyo ndivyo tunafanya.
Sawa sawa. Ninaona wagonjwa wapo na ni wanawake tu kama jinsi mlivyochagua kwa huyu mwezi kusaidia wanawake. Na unakuta wanawake wana matatizo mengi sana kama jinsi hayo matatizo ambayo umeyataja hapo. Vipi sasa kuna kwa vile vitu vingine unasikia vinaomba transfer, unakutana mgonjwa hii kaa hapa hatutaiweza, tunaipeleka RUTASOKA kliniki hawatoiweza, inafikia labda inahitajika kwenda hospital kubwa zaidi yenu. Je, anapokuwa kule mnaweza mkatoa ule huduma kusema licha kwamba tulimpeleka kule ni mtu wetu, tunaweza tukamsaidia kwa upande mwingine?
Ndiyo, sisi ni kuwasaidia kwanza kwa maombi na kuambia jamaa wasimwachilie, sababu haujui ni nani kesho atasaidia. Ni kama hivi, kama watu hawangelilea RUTASOKA, kama jamaa halingelimlea vizuri, kama leo hahesabii watu maelfu mamia iko na wasaidia, hawajui wenye anasaidia. Lakini pamoja na hayo, kwa msaada kama na huu tunafunzwa, hii ni masomo. Watu wako wanapata dawa, lakini wengine wako wanasema hii ni masomo. Kumbe kusomesha watoto ni vizuri na kuadibisha waache ubandia ni vizuri, sababu wanapoacha ubandia, wanaposoma, wanapopatana kimazungumzo na wengine.
Na kwa kumalizia, nisikuchoshi sana, naona una kazi nyingi. Kipi ambacho unaweza kuambia watazamaji wetu ambao wanakufuata sasa hivi?
Ni shukrani kubwa sana kama nyayo zenu, miguu yenu imekanyaga hapa, sababu mtasaidia kwa kampeni hii, mtasaidia kwa njia yote ile kufahamisha watu kwamba kuna yule mfadhili, lakini naye hawezi akaitwa mfadhili kama watu hawamsaidii kuitwa mfadhili. Soko inaitwa soko kama watu wamelema na kulemesha. Basi sisi tumeshukuru sana na tunawaambia hawa watu watusaidie kwa kujulisha wengine namna kituo kinaanza. Soko inaanza na mtu mmoja na kisha inakuya kuyala watu. Pia hivi hawa wamefika na mumewakuta, ninyi pia mtusaidie kuambia watu kwamba RUTASOKA haketi, RUTASOKA halali, RUTASOKA nalala tongo macho juu ya kuona mbele, juu ya kusaidia Wakongomani na watu wengine wenye wa kabila zingine, wa lugha zingine wanaoingia Kongo. Hivi ndivyo tumetambua katika mtaa wetu wa Kiyaya Kasenga.
Okay, acha tu nikutakie siku njema na kazi njema.
Asante na mubarikiwe.
Wewe kama kiongozi, tulikuwa na wewe kuanzia RUTASOKA Clinic na tumeamua kupanda mpaka huko Kiyaya ambapo kuna hospitali nyingine ambayo pia ni kitengo cha RUTASOKA Clinic. Nini tu unaweza ukatuambia kwa mwisho wa kumalizia malizia?
Ndio sana asi kwa kufika kwenye RUTASOKA Foundation, RUTASOKA Clinic, kutuona kwa makazi ambayo tunafanya sasa hivi. Tunakuwa Kiyaya. Kiyaya ni ingine eneo la kanisa ambapo kunakuwa watu wengi ambao wanakaa kando kando na wanashiriki hapa. Tumejikuta kama walikuwa katika hali ya ukosefu wa zahanati, tulitengeneza, kisha kuitengeneza tukakuja na kusema kama wale kwa sikukuu ya mwanamke kike na watunzwe, tukafanya ile msaada muda wa juma moja tangu tarehe 1 hadi tarehe 8. Tunashukuru sana.
Kusema kama wasitawanike ndani ya nyumba, wasigonjwe ndani ya nyumba, lazima wakati mtu anatunzwa anagonjwa lazima aende kwa hospitali. Kuna baadhi wanafia ndani ya nyumba, wanafia kwenye sio vizuri, haiko haki ya binadamu. Lazima mtu aende kwenye hospitali na atunzwe. Ni hii ni mlango tunaonesha kwa wengine wafadhili, kama RUTASOKA ameanza hii, wengine nao wataweza kuendelea kufanya ingine hali kama na hii kusudi watu tu waboreshe hali afya.
Na mpenzi mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi, ulikuwa nami mwanzo hadi hapa nilipofikia. Acha tu niseme kwamba leo ni tariki 8 mwezi wa 3 ambao ni sikukuu ya mwanamke duniani, ambapo tuliamua kuja kuona RUTASOKA Clinic iliamua kutoa ofa kwa ajili ya kina mama kwa mwezi huu. Sasa basi, acha niseme tu kila laheri na Mungu awajalie. Leo ni siku ya kina mama, wanawake wote duniani, nawatakia siku njema na muamke mfanye kazi. Mwanamke sio kukaa na baki nyumbani, sio kukaa nafanya umbea, mwanamke sio kukaa na kujipodoa tu. Mwanamke fanya kile kitu ambacho mwanamke anapaswa kufanya ili ulimwengu ujue kwamba mwanamke naye anaweza. Natoa shukrani zangu za dhati kwa watazamaji wetu wote na wafadhili ambao wanaweza kujitokeza kusaidia AC Company TV ili tuzidi kupiga hatua. Kila lenye mwanzo huwa alikosi mwisho. Shukrani, tukutane kwa wiki nyingine. Bye bye.